Jina la Dr. Shika limerejea tena vinywani mwa watu. Shika aliwahi kupata umaarufu hapa nchini baada ya kujitokeza kwenye mnada wa mauzo ya nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na mfanyabiashara Said Lugumi, lakini hakuwa na fedha licha ya kujinasibu kutaka kuzinunua. Ndipo akatakiwa kujisalimisha polisi kwa tuhuma za kuvuruga mnada, akawekwa mahabusu na kisha kuachiwa. Hatimaye leo amejitokeza tena na kudai fedha zake zilizokuwa nje ya nchi zimewasili nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere na kupelekwa Benki Kuu ya Tanzania ni BOT kuhakikiwa. Amezungumza na Azam News na kuonesha nyaraka kadhaa na kudai kiasi cha fedha kilichowasili ni dola milioni 60 na vipande vya dhahabu, huku Benki Kuu ya Tanzania BOT ikikana kuwepo kwa taarifa za uhakiki wa fedha hizo. Jamal Hashim anaarifu zaidi.
Kwa kifupi, tone la kwanza la mvua limetua kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Sasa mvua itanyesha zaidi.
Dr. Shika maarufu kama 900 itapendeza zaidi, akiwa katika mitaa ya Posta jijini Dar es Salaam na nyaraka zake akiwa amezibeba mkononi, akidai kuwa hizi ni nyaraka zake za fedha zake zilizowasili hivi karibuni. Kwa msisitizo na umakini zaidi, akionyesha nyaraka moja baada nyingine za fedha anazodai kuwa ni zake na vipande vya dhahabu ambavyo vimewasili.
Hangaikia kilala hoi, kwa sababu Watanzania hawakuwa na interest ya kunisaidia. Hata wale ambao nilikuwa na imani nao na nafahamu wana uwezo, lakini waliniona mimi sina mbele wala nyuma, hawakutaka kunisaidia. Badala yake walikuwa wananirusha, oh, nitakusaidia. Hawafanyi hilo.
Lakini malengo yake makubwa ni nini baada ya kupata hizi fedha?
Ninaingiza viwanda 30 hapa Tanzania vya aina mbalimbali pamoja na huduma aina mbalimbali. Mwisho wa siku ninatarajia kwamba nitakuwa nimefanya employment, nimecreate employment kwa Watanzania wasiopungua 20,000. Watanzania wengine watakaoshindwa kuwasaidia basi watasaidiwa na kampuni nyingine.
Hata hivyo, Dr. Shika alijipatia umaarufu mkubwa mwaka jana mara baada ya kushindwa kununua nyumba za mfanyabiashara maarufu nchini Saidi Lugumi, kitu ambacho kilimsababishia kuwekwa rumande kwa tuhuma za kuvuruga mnada. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.